Endelea kuongeza jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba tafiti zote ambazo ni za msingi na zimefanyika na wataalamu wa aina mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu tunazitumia kikamilifu. Lakini na wakati huo nitoe rai kwa watafiti kwamba utafiti ni kitu ambacho kinatoa ushahidi wa kile mnachotaka kukifanya. Sasa utafiti lazima uwe ni utafiti halisia, utafiti wa kweli, usio wa kupika taarifa. Kwa sababu sasa hivi kutokana na huu utandawazi uliopo, unakuta wakati mwingine kwa kutumia tu makablasha yale ambayo yako kwenye mtandao, anasema amefanya tafiti, kumbe sio halisia. Kwa hiyo niwaonye wale ambao wana mtindo wa kupika taarifa, wafanye utafiti wa kweli unaozingatia kuleta matokeo sahihi, ili sasa serikali iweze kutumia matokeo ya tafiti hizo katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Pongeza sana REPOA, lakini pia kuwashukuru wadau mbalimbali wakiwemo nchi za Ulaya kwa kuisaidia programu hii. Kimsingi ni kwamba kwa muda mrefu serikali imekuwa ikishirikiana na watafiti wa aina mbalimbali kupitia taasisi za serikali kama vyuo vikuu, lakini pia kupitia NGOs ikiwemo kama REPOA. Sasa kwa mara nyingi ni kwamba unakuta pamoja na kwamba tumekuwa na mashirikiano, lakini pengine mashirikiano yamekuwa hayawi imara sana. Kwa hiyo lengo la programu hii ni kuendelea kuimarisha mahusiano kati ya watafiti mbalimbali pamoja na wataalamu, serikali na wadau wengine wakiwemo wafanyabiashara, ili kuweza kuona kwamba zile tafiti zinazokuwa zimefanyiwa kazi na kuwa na matokeo maalum, basi hata tunapotunga sera zetu au sheria au namna ya kushughulikia biashara zetu, tuweze kutumia yale matokeo halisi yaliyopatikana kupitia tafiti na kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi zaidi. Lakini hiyo pia itaweza kukuza sasa na kuimarisha mahusiano hayo ambayo tunatarajia kuyaingia. Kwa mfano, kuna mahusiano ambayo yako kwenye upande wa kikanda kama Afrika Mashariki, SADC, na sasa tunategemea kuna hili swala la kuwa na soko huru la Afrika. Sasa katika maeneo hayo sisi lazima sasa tuweze kujua vizuri kupitia tafiti zetu ni namna gani tunaweza tukanufaika au namna gani tunaona kwamba maeneo haya yanaweza kuwa na mapungufu na kuyafanyia kazi. Lakini vile vile kuna mabadiliko ya teknolojia mbalimbali yanayoendelea katika dunia kwa ujumla, ambayo unaweza kuwa pengine hata unapoamua niwekeze katika kiwanda cha aina fulani, ina maana unaweza kuwa unawekeza kwenye teknolojia ambayo ilishapitwa na wakati. Kwa hiyo kila wakati tafiti zitatusaidia sisi kujiweka vizuri zaidi, lakini pia kuona kwamba hata yale masoko tunayotaka kuyafikia yana mahitaji gani. Kwa mfano kama leo ambapo alikuwa anaongea mwakilishi balozi, mheshimiwa balozi, kwamba masoko kwa mfano ya Ulaya yanahitaji bidhaa ambazo ziko katika kiwango cha hali ya juu, na kila mmoja anaweza kuyafikia, lakini lazima jitihada kubwa ifanyike kufikia hicho kiwango. Hali kadhalika hata sisi wenyewe kwa upande wa afya na mambo mengine. Kwa hiyo kupitia tafiti na mjumuisho wa sisi sote ikiwemo serikali itatusaidia kuwa na maamuzi yaliyo sahihi na kuwa na sera zilizo sahihi na kuwa na sheria zilizo sahihi, lakini pia kuweka uwezeshaji ulio sahihi kwa wafanyabiashara wetu pamoja na wanaviwanda kwa ujumla.